Hello guys, karibuni tena katika chaneli yetu. Mmea ambao tutauzungumzia leo ni huo unaoona hapo, na mmea huu unajulikana kwa jina la mpamba mwitu. Unaitwa mpamba mwitu ama pamba mwitu, lakini kwa Kiingereza maarufu unaitwa crown flower, pia unaitwa Aak, lakini katika lugha ya kisayansi mmea huu unaitwa Calotropis gigantea. Majani ya huu mmea ni ya ajabu sana katika kucontrol ugonjwa wa kisukari. Unasaidia sana kucontrol kisukari, lakini vile vile kuiweka sawa sukari ndani ya damu yako na hatimaye kukuondoshea tatizo la ugonjwa huo. Huu mmea kisayansi unaaminika kwamba una sumu ndani yake, lakini licha ya kuwa na sumu ni dawa nzuri sana yenye faida kubwa katika mwili wako. Mmea huu unapatikana katika nchi za East Africa kwa wingi, lakini vile vile unapatikana katika maeneo mengine duniani. Pia Tanzania tumebahatika kuwa na mmea huu katika maeneo mbalimbali. Ukiingia mapolini ama mashambani utauona mmea huu. Mmea huu kwa kweli una utajiri mkubwa wa virutubisho. Kwa mfano, mmea huu una antisyphilitic, una antirheumatic, una antifungal na kadhalika. Lakini pia sio tu kisukari, mmea huu una uwezo wa kutibia matatizo mengi sana. Mmea huu una uwezo wa kutibia maumivu ya joints, una uwezo wa kutibia asthma, una uwezo wa kutibia malengelenge kwenye miguu, yale malengelenge ambayo yanakujaga kwenye miguu yanakuwa kama na vivimbe fulani ama michubuko ambayo inawasha, basi mmea huu unaweza kutibu kabisa. Mmea huu pia una uwezo wa kutibu vile vinyama ambavyo vinaota katika sehemu ya haja kubwa maarufu kama bawasili ama milundo. Kuhusu kisukari, mmea huu utautumia nyakati za usiku, wakati ambao wewe utakuwa umelala. Cha kufanya wewe, nenda kachume majani ya mmea huu, na baada ya kuchuma majani ya mmea huu utaweka katika kiganja chako cha mguu, yani viganja vyako vyote viwili vya mguu utaweka majani. Utawekaje? Ni kwamba lile jani umeshalichuma, angalia ile sehemu laini ya jani, weka katika kiganja chako cha mguu, yani huku chini pa kukanyagia katika miguu yako, ndipo utakapoweka jani hilo, na baada ya kuwa umeliweka utafunga na kitu aidha kamba ama kitambaa ama bandage ama tape, ili tu jani hilo lisiweze kutoka katika mguu wako pale wewe ambapo utakuwa umelala. Kwa hiyo itabidi wewe sasa ulale na jani hilo mpaka asubuhi. Baada ya kuwa umeamka, utafungua, utatoa jani hilo na zoezi utakuwa umelimaliza. Fanya hivi kwa muda usiopungua siku 20. Utafanya hivi kwa muda wa siku 20. Halafu baada ya hapo utakwenda hospitalini kwenda kupima sukari yako. Je, bado iko vile vile ama vipi? Hakika utakuta sukari yako imeshakuwa katika muunzani unaotakiwa. Fanya hivyo, halafu kisha utakuja kuniletea feedback hapa hapa katika video hii. Utaniambia mimi nimetumia kwa muda wa siku 20 na majibu yangu ni haya. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na athma, unatakiwa uchukue majani haya, utayakausha kivulini, yani usianike katika jua, na baada ya kuwa umeanika kivulini yamekauka, basi utakula majani matatu kwa muda wa siku 21. Utakula wewe kwa jinsi ambavyo utapendezwa. Ukipenda utatafuna, ukipendwa utayasaga kwanza, ndo utumie unga wake hata katika maji, ni wewe tu, imradi uweze kutumia majani matatu kwa siku mpaka muda wa siku 21. Na kwa tatizo la malengelenge miguuni, basi utachukua jani hili, utalichukua katika mti wake. Ukishakata utaona utomvu ambao upo kama maziwa maziwa, yaani utomvu wake unafanana na maziwa maziwa fulani hivi. Kwa hiyo utachukua ule utomvu ndo utaweka katika maeneo ambayo yameathirika. Utakuwa unafanya hivyo Mpaka malengelenge hayo yatakapoondoka. Hakika yataondoka, kwa sababu dawa hii ni dawa kubwa sana, tofauti na ambavyo unaweza ukafikiria. Kama nilivyokuambia, pia mmea huu unaweza ukatumika kama dawa ya bawasili, dawa ya milundo, dawa ya pile. Kwa hiyo cha kufanya wewe utachukua majani yake, yani utachuma majani, lakini pale ulipochuma kuna shina na lile shina pia utalichukua. Kwa hiyo utachukua majani yake pamoja na shina lake, utatia katika chombo chenye maji masafi, utaloweka. Loweka dawa hiyo kwa muda wa masaa kama 5. Halafu baada ya hapo utakunywa. Utakunywa kwa utaratibu huo mpaka bawasili yako itakuwa imetoweka. Hakika hii ni dawa kubwa na inatibu kabisa ugonjwa huo. Na kuhusu maumivu ya joints, lakini pia sio maumivu tu ya joints, hata kama maumivu ya sehemu nyingine ya mwili, mmea huu utakusaidia. Utachukua jani la mmea huu. Ukishachukua majani ya mmea huu utayapasha katika moto. Ukishapasha katika moto, utaenda kuweka katika zile sehemu ambazo wewe unaumia. Let's say unaumia magoti. Kwa hiyo utachukua jani ambalo umeliweka kwenye moto limekuwa la moto, afu utaenda kulipachika pale katika goti lako. Utaona ajabu, maumivu yale yatatoweka na utapata nafuu kubwa sana. Lakini si hivyo tu, majani ya mmea huu yana uwezo wa kuondoa madoa katika ngozi yako, kuondoa mikunjo mikunjo, kuondoa harara. Utachuma majani haya, utayanika kivulini na kisha yakisha kauka kabisa utayafanya kuwa unga. Sasa ule unga utachukua vijiko vitatu. Ukishachukua vijiko vitatu utachanganya na rose water, utachanganya na manjano, utachanganya na maziwa, kisha utatengeneza kama pesti fulani. Kwa hiyo utapaka na utakaa kama dakika 15, kisha ndio utaenda kunawa na maji safi. Bila shaka kuna kitu utakuwa umejifunza. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe na kucomment maoni yako hapo chini katika video inayofuata. Asante sana.